Naitwa Profesa Andrew Mollel, ni naibu makamu mkuu wa chuo kikuu hiki cha Tumaini Dar es Salaam upande wa taaluma, na niwakaribishe sana hapa. Nianze tu kwa kusema kwamba Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam ni chuo kikuu kinachomilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani, na huko nyuma ilikuwa inaitwa TUDARCO. Watu wengi wanafahamu kama TUDARCO, yani Tumaini University Dar es Salaam College, lakini kwa siku za karibuni kimepanda hadhi kuwa chuo kikuu kinachojitegemea kinachoitwa Dar es Salaam Tumaini University, Dar 2 kwa kifupi, na sio TUDARCO tena. Ninawakaribisha, na leo tuna mafunzo ya masuala yanayohusiana na usalama katika matumizi ya TEHAMA, na mafunzo haya ni ya siku 15, yanaanza leo, na washiriki ni wataalamu mbalimbali kutoka dayosisi mbalimbali za Kanisa la Kiinjili la Kilutheri hapa Tanzania, kutoka Bukoba, kutoka dayosisi nyingine mbalimbali hapa nchini. Lakini baadaye mafunzo haya yatapanuliwa, yatagusa madhehebu mengine na hata dini zingine nje ya hapa. Na lengo la mafunzo haya yanalenga kuwajengea uwezo wataalamu hawa, kwa sababu tumefahamu sisi kama Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam na hata inavyofahamika katika jamii yetu kwa ujumla kwamba kutokana na mabadiliko makubwa na maendeleo ya kasi ya teknolojia na hasa matumizi ya TEHAMA na mitandao ya kijamii, kuna mambo mengi yanayoweza kutokea ndani ya jamii yetu au hata katika kanisa letu. Matumizi yasiyo salama ya TEHAMA au teknolojia ya habari, ikiwa ni pamoja na mitandao ya kijamii, yanaweza kuleta madhara makubwa. Kwa hiyo tuseme kwa kifupi, maendeleo ya TEHAMA ni neema kubwa, lakini inaweza pia ikawa ni janga kubwa kutegemeana na matumizi yake. Kuna mambo mengi yanatokea kutokana na kutumia vibaya teknolojia ya TEHAMA na mitandao ya kijamii, na sehemu zingine tumeshuhudia taasisi na makanisa yakishtakiwa kutokana na matumizi yasiyo salama ya mitandao ya TEHAMA na mitandao ya kijamii kwa ujumla. Kwa kutambua hayo, Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam tumeamua kuendesha mafunzo haya kuwajengea uwezo washiriki ambao ni wawakilishi wa makanisa mbalimbali hapa nchini, kuhakikisha kwamba wanafahamu na kufuatilia kiusahihi matumizi salama ya teknolojia ya TEHAMA na mitandao ya kijamii.
Mimi naitwa Geoffrey Kilimba, ni mkufunzi katika Chuo Kikuu cha Tumaini Dar es Salaam, nikifundisha masomo ya cyber security, usalama wa mitandao, lakini pamoja na masuala mazima ya udukuzi wa mitandao. Ni moja ya eneo ambalo tunafundisha hapa chuo. Sasa hapa tumeandaa mafunzo mafupi yenye lengo la kuwafundisha washiriki ambao kwa sasa wanatoka katika makanisa mbalimbali namna sahihi ya kutumia mitandao na teknolojia ya TEHAMA kwa usahihi wake, kwa usalama na kwa faida. Kwamba tutawafundisha kwamba zipo teknolojia za TEHAMA ambazo wanaweza wakazitumia kwa kazi za makanisa yao, lakini vile vile kuwafundisha usalama wa teknolojia hii ili wasiweze kudukuliwa na watu wasiofaa, lakini vile vile kulinda taarifa zao zisiweze kutumika isivyotakiwa. Lakini pamoja na hayo tutawafundisha namna ya kuitumia mitandao hii katika kupata kipato, revenue, kwa maana ya social media monetization, ambayo bahati mbaya haifanyiki vizuri sana katika nchi yetu, si kwa makanisa peke yake, lakini utafiti wetu umeonyesha ni taasisi karibu zote Hazitumii teknolojia hii katika kuongeza kipato. Sasa hapa tutawaeleza namna ambavyo wanaweza wakaitumia katika kuongeza kipato chao. Na mwisho wa siku tutawafundisha na kuelekeza namna ya kukusanya maoni mbalimbali kwenye mitandao. Tuna kitu tunakiita open source intelligence gathering kwa makanisa ili waweze kujua jamii inasema nini kuhusiana na makanisa kwa ujumla na inasema nini kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yanafundishwa na makanisa. Hii itakuwa ni aina fulani ya mrejesho au feedback ambayo itasaidia makanisa kuwa na mwelekeo ambao pengine jamii ingekusudia kuyapata na kuyasikia kutoka kwao. Hii ndio kozi nzima ambayo tutakuwa nayo katika kipindi chote hiki cha mafunzo hapa DARTU.
Asante, nashukuru sana kwa muda huu na kufika mahali hapa. Mimi ni Mama Christine Musongia, Program Officer wa United Evangelical Mission. United Evangelical Mission ni umoja wa makanisa ulimwenguni na inatangaza Injili. Na kama vile tumesikia, tumefika hapa DARTU kwa kushiriki huyu training workshop ambayo itakuwa hapa ili kuwezesha makanisa katika mambo ya communication, na ilikuwa kwa uwezekano wa UEM, United Evangelical Mission. Na kwa muda huu tunachukua fursa kuendelea kushukuru kwa hiyo, kwani kwa mazingira ya sasa ni muhimu sana kuandaa hasa kanisa. Pengine tutasema kwa nini kanisa kwanza? Kwa kweli kanisa inaonekana kwa ngambo moja inaweza elekea tu injili, kupasha injili, haijali mambo ambayo yanaendelea sasa hivi. Tunajua mtandao unaendelea, ni umegusa sehemu zote. Hivi tuliona ni muhimu kuingia pia kwa kanisa kuwazungumzia mambo yale ili waweze kuelewa kwamba jambo hili la mtandao la communication linawahusu pia katika kazi zao zote, tangaza injili, kuwafikia watu kwa njia zote. Kwa kifupi ni hayo.